Wanaliwale, leo nimesimama hapa kumwombea kura mgombea wangu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chauma, ndugu Salum Juma Mwalimu, ambaye yeye naamini kuwepo yeye madarakani, mwenzake kijana hapa hawezi kuniacha, haki ya Mungu, hata waziri wa michezo nitapata. Kwa sababu leo jimbo la Liwale halina uwanja wa michezo. Leo tukisema tupelekane uwanja wa michezo, pale kuna karai walitia udongo juzi, wameamua kusambaza kile kifusi kwa sababu tu helikopta itue kwa ajili ya kampeni. Lakini uwanja hautumiki. Leo watu wanafanya michezo kwenye viwanja vya shule. Leo vijana masharobaro wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya shule, na kuna watoto wetu wadogo wadogo darasa la 6 na 7 wako humo humo. Kinazaliwa nini hapo? Sio shida hiyo. Vile viwanja ni vya watoto, ilitakiwa vijana wabaki kwenye viwanja vyao, lakini leo uwanja wa wilaya hauna kitu. Maanake leo ninapozungumzia michezo ni ajira, lakini Liwale kuhusu ajira ya michezo hiyo haipo. Yaani tumefuta kwamba ajira ya michezo Liwale haipo. Si ndio? Kwa wasomi ajira tena haipo. Kwa wakulima tena sio tegemezi tena, hiyo haipo. Sisi tunaishije wa Tanzania? Ndio huku ja bodaboda za mkopo, si ndio? Mwisho wa siku kila mmoja na bodaboda ya mkopo, abiria anampata wapi kama wote wana pikipiki? Mwisho wa siku unazidi kuwa na maisha magumu. Leo bodaboda anakaa, anahangaika, anatafuta shilingi 5,000, lakini huyo kanjibai mwenye pikipiki yake anataka shilingi 7,000 8,000 kwa siku. Anaishije huyo? Unakuta kijana mwisho wa siku anatafuta, anapambana miezi 8 6, pikipiki anataka kuimalizia, anakuja ananyang'anywa, anabakia mtaani tena. Lakini mwisho wa siku, bwana, Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Jamani, acheni, fungukeni, pigeni kura kwa wingi upinzani muone. 2015 tulimpata mbunge mpinzani, hatukunufaika naye. Tulipata barabara za mitaa, hivi vilami vilivyoitiwa hapa hivi bajeti yao wao, japo walikengeuka na wao wakaunga juhudi, lakini yule ndio sababu tunao tuliwachagua wale wa kutokea kule kule, lakini wengine pia na umri ulishaenda, wakaona hamna cha kupoteza, wakaamua kuunga juhudi. Leo tuchagueni vijana ambaye tunapambana kwa ajili yenu nyie Wanaliwale. Sio shida sana kupiga tiki moja chwa kwa ndugu Salum Mwalimu, ukaja kwenye ubunge pale kwa ndugu Mchilili, ukaja na madiwani wa Chauma, unakuwa umefanya kitu cha maana, kwa sababu ndio vijana waliojitokeza kwenye jimbo la Liwale, wachache hao basi wanataka kupambana na hii serikali kuleta mabadiliko na maendeleo zaidi. Jamani, hii stendi kupitia utawala wa upinzani waliochukua haikutaka kubadilishwa hapa, haikuletwa stendi ya gorofa hapa kwenye mchoro. Lakini kilitokea nini? Sio Chama cha Mapinduzi wakasema tukiwajengea stendi hapa ndio tutakuwa tumeiacha Liwale, sio wao. Leo Chama cha Mapinduzi wamekwamisha mradi wa stendi hapa, lakini hao ndio tunawasapoti, ndio tunaishi nao, ndio, na ndio maana nilichagua mkutano huu kuufanya hapa kwa lengo hilo, kwamba ili eneo hili tulitakiwa tupate stendi ya kisasa. Chama cha Mapinduzi na watu na maslahi yao binafsi na mabanda hapa wakapeleka hilo jambo kuliondoa. Sasa kuondoa kwake ni kuandaa mpango mkakati, tujenge sehemu fulani, lakini wao wakasema tu tunaondoa, tusijenge tu. Sawa, watu wanaathirika na mabanda yao, basi tafute eneo tujenge, lakini wao wakaamua kukanusha tu kwamba hapa hakuna kujenga, pakijengwa popote, hata tukihamisha mradi tukijenga, basi ujue upinzani utaendelea kudumu hapa, bora stendi zijengwe kama mbwai mbwai. Hivi waathirika wakuu ni nani? Sio sisi wenyewe? Kwa nini tunaunga mkono Chama cha Mapinduzi? Wameshindwa kuitawala nchi, ila kutuachia kabisa wanashindwa. Kwa hiyo wanaamua watuminye zaidi tupate akili, na sisi akili tunazo. Hivi unapouza mbaazi shilingi 600, ukiuza korosho 1200, tembo wamefunguliwa, wameachiwa kwamba fungulia mbwa sasa hivi mpaka migomba ya mitaani kuleni. Hivi yote muone kama ni akili kwamba sasa CCM wanataka watukabidhi nchi, ila hawawezi kuwakabidhi kwa kuacha, lazima upige kula. Na waomba ndugu zangu Wanaliwale, tarehe 29 Oktoba sio siku nyingi sana kutoka hivi leo. Tuna changamoto tunajua kwenye mikorosho huko, na mwaka huu hali ya korosho ishakuwa mbaya, sijui tutaishije, tunafahamu. Na ndio uzuri wa mbunge mimi ambaye tunaishi wote hapa. Ukienda kwenye mikorosho utanikuta, kwenye ufuta, kwenye mbaazi nitashiriki. Uniambia hali yoyote ya korosho mwaka huu unaijua ilivyo. Tutaishije sisi Wanaliwale? Na mvua inaanza kuja mapema hii. Baba zetu tunazijua, tutaishije? Kwa nini tusibadilike? Mimi naamini ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Salum Mwalimu madarakani akiwa Ikulu, ndani ya siku 100 tuna uwezo kuona chochote kinaanza ndani ya jimbo hili, kwa sababu mimi mgombea, mimi unafundi kuwa nao, naongea naye kwenye simu wakati wote mgombea urais. Sasa hii sidhani kama naongea naye hali hii na akiwa rais labda simu yangu watu waiona, sidhani. Wengine wanakosa hiyo fursa. Sasa nichagueni tarehe 29 huku mkimchagua Salum Mwalimu Juma kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais kijana, rais wa masela, rais ambaye anajua changamoto zote za vijana wanazopitia, asimuliwi.
Kwa sababu ukimchagua mzee kwanza, yeye itabidi akumbushwe, mzee bwana, siku hizi kuna vitu fulani, zamani pale ilikuwa hivi. Huyu ni kijana ambaye hakumbushwi, shida anazijua. Lakini mgombea wenu wa ubunge, hata nikiwa bungeni sitoweza kupiga simu au mnipigie simu niambie Liwale tuna shida hii. Mimi nikiwa bungeni nafahamu moja kwa moja kwamba Liwale tuna shida hii, naongea. Kuna mbunge mmoja aliyopita, yule mbunge nafikiri ilifikia hatua bunge limefika la wanachangia masuala ya umeme, yeye anasimama anachangia masuala ya barabara, wakamkalisha. Kumbe sababu kubwa, meseji wakati inaingia, simu ilivyoita kupokea, alijua ni anapigwa rungu na watu wa nyumbani. Simu ilivyoingia meseji akusoma, akajua anaombwa hela na watu wake wa nyumbani au wazoesha. Mwisho wa siku kumbe ile meseji anatumiwa ni muda wa kuchangia bajeti ya barabara, hali miundombinu. Yeye alikuwa yuko bize, meseji akasema hizi wananiomba hela tu. Mwisho wa siku anakuja kusoma meseji, tayari muda wa kuchangia umepita. Tumekosa wanaliwale haki ya msingi. Leo mimi sitarajii kupigiwa simu, sitarajii kutumiwa meseji, sitarajii kuandikiwa barua nikiwa bungeni. Nafahamu natoka nyumbani, nitaenda kule kazini, kule nitaita kazini, nitarudi tena nyumbani hapa. Tunaishi hapa, sina hata kiwanja, hata Nachingwea sina. Mimi ni wa hapa hapa. Leo tunachagua wabunge ambao Liwale tusikia na kiwanja fulani vikule, kiwanja fulani kule. Haya maisha sio. Tunaopiga kura ni sisi. Alafu kuna vineno fulani utasikia, wewe bwana mbunge una hela. Sasa unajiuliza, huyo mwenye hela zinasaidia nini kuleta maendeleo? Au ni watu wachache ambao wataenda kuomba 2000 ni kujizalilisha? Chagueni mbunge ambaye ataenda kuwapambania wanaliwale wakati wote. Leo Liwale tuna mabonde makubwa ambayo tunaweza kumudu kilimo cha umwagiliaji. Mimi naamini kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kutufanyia chochote. Mabonde yapo, wanafugia tembo. Lakini kwa Chaumma inaamini tuna uwezo kuleta kilimo cha umwagiliaji tukapata chakula cha kutosha. Leo Liwale tunaishi kutegemea mahindi kutokea Songea. Uongo? Barabara tunayo. Iki katika barabara hicho chakula tunapata kilo 23 tunanunua 50,000, si ndio? Wakati mabonde tunayo, tunaweza kuzalisha kwa wingi, lakini tukadhibiti tembo, tukaweza kuvuna chakula cha kutosha Liwale tukaishi. Uongo? Mwaka juzi mvua zilikuwa nyingi, hatukuvuna mpunga hadi kwenye mikorosho. Tulivuna, hatukula muda wote. Lakini ukienda pembeni zaidi kuna tembo. Kwa hiyo mvua kama hamna ya kutosha, chakula Liwale cha kutosha hakuna. Tunategemea chakula kutokea Songea na barabara yetu tunaijua. Mvua ikinyesha kuanzia masaa 6 tu nafikiri haipitiki na tunaelewa. Ila sababu tumezoea, tunasema hii njaa ya kila siku, cha moto tutakiona kitu tutapona. Sio maisha hayo.